Yes, baada ya mwanadada Nandy kusherekea birthday yake ya 33, naweza kusema hivyo kwa sababu mwaka jana pia alikuwa na birthday tarehe 9 mwezi Novemba, ambapo ni kila mwaka waga anasherekea, na alisema kwamba anatimiza miaka 32. So kwa hesabu za haraka haraka means mwaka huu hapa atakuwa anatimiza miaka 33. Nafikiri ni wiki moja ambayo imepita ambapo tulimuona mwanadada Nandy alisafiri kwenda China kwenda kusherekea birthday hiyo. So ilikuwa ni birthday moja ambayo ilikuwa ni very lit, combination ya setup photoshoot ambayo alifanya, nafikiri si chini ya pesa nyingi. I mean, si chini ni pesa mingi ambayo imehusika. Pia tumemwona baadhi ya shopping ambazo ameenda kuzifanya huko China, ambayo kwenye birthday wiki yake it was amazing. So this time around bwana, tumemwona Nenga mume wake na BILLNASS ameamua kumzawadia mpenzi wake zawadi ya gari yenye thamani ya zaidi ya milioni 450. Just imagine gari ambayo ameshaikununua mfanyabiashara mkubwa sana hapa Tanzania, na alisema hapa Tanzania ziko 8 tu. Ni Defender nafikiri hiyo gari, na ni gari kali sana, ni gari ambayo ukiangalia man, gari imetulia. So gari hiyo bwana, kwa maelezo ya mfanyabiashara mmoja ambaye pia tunaweza tukasema ni ex ambaye anamiliki gari hiyo, alisema kwamba hizi gari Tanzania ziko 8 tu, so ukimjumlisha na Nandy maana yake zitakuwa ni 9. So big up kwa BILLNASS, na ni kitu kikubwa ambacho amekifanya. Lakini pia baadhi ya waandishi wa habari wameweza kupiga story na BILLNASS, lakini amezungumza kwamba ni ndoto yake ya muda mrefu alikuwa na wish kumfanyia mke wake, kwa sababu tunamuona Nandy pia kwenye birthday ya BILLNASS alishai kumzawadia Range. So ni kitu kikubwa na tunaona ni mapenzi ya kweli kabisa baina ya wawili hawa, na ndio vitu ambavyo tunapenda. So na nikuache kidogo uiangalie hii gari muonekano wake.
Ujue hapa ni gari gani iliyoko ndani.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Don Dingo, ndugu yangu wa damu kabisa.
Bwana
Tunaufungaje mwaka?
Bwana bwana, shemshem.
Yes.
Ah, hongera sana, happy birthday bwana. Hongera bwana, dream car au sio? Eh bwana. Ah, unafanya kakaangu anazidi kutafuta hela kwa nguvu. Kwa mapambano.
Baby, najua hata jinsi ya kufungua mme wangu.
Tuashie basi tuondoke na sisi.
Nafungua.
Njoo tufungulie kaka.
Mambo. Ah, okay. Fiari babes.
Mchaga una hasira.
Na principal mama yenu mkubwa simuelewi.
Bwana bwana. Usije kauza peji ile mtu wangu.
Akauza beji.
Kwa ukubwa wa zawadi hiyo, nafikiri Nandy ni kitu ambacho atakisherehekea zaidi ya huu mwezi wote, kwa sababu tumeona pia baada ya kupata gari hiyo amefanya party nyumbani kwake na waandishi wa habari, imekuwa kama ni press sasa, wameitwa pia kuweza kuiona. Of course ni kitu kizuri, I'm not negative about that. Ni kitu kizuri na appreciate kwa BILLNASS Nenga, amefanya kitu kikubwa sana. Sasa hivi Nandy bwana anafanya vizuri na ngoma yake ya Usemi Sina ambayo amemshirikisha Harmonize, na of course ni ngoma kali kali sana. So, video yake ni out sasa hivi, unaweza ukaingia pia YouTube ukaitazama. This is how we do. Hii hapa ni Landlord Gossip Cape. Unaweza kusubscribe for more infotainment like this. Holla.